Dawa sasa hivi, na pia unatoa ile picha ya
Mwalimu, kuna kitu kidogo naomba niweke sawa kidogo.
naam,
Ni hasadi inafanywa kwa vitendo au ni ile mtu tu kukaa moyoni na mtindo wako?
kuanzia kwenye vitendo, kuanzia kwenye fundo la moyoni, halafu na taathira ya matendo. Baada ya kuwa mtu ana fundo la moyoni, kwa sababu ana hasad si talabu zawali neema, mtu kuhitaji kuondokewa neema ya mahsud, anatamani neema ya yule mtu ambaye anamhusudi muondokee. Sasa pale ambapo atakuwa ametamani, bila shaka atafanya sa'i ya kulihakiki hili. Kwa anaweza akaanza na maneno ya tahrish, maneno ya kuleta uchonganishi, sawa. Yawezekana pia akatumia mikono yake katika kuharibu lile jambo ili huyo aonekane afanye, mfano wake, sawa. Hii ni hasadi.
Sasa maana hasadi inakula mema kama kuni na
Yaani katika majanga ambayo mja hatakiwi awe nayo, mtu ambaye yupo katika njia sawa. Halafu katika magonjwa ambayo yanawakumba watu wema ni hasadi. Katika magonjwa ambayo yanawakumba watu wema na wema wao ni maradhi ya hasadi. Mtu mwema anawezekana akaepukana na unafiki. Mtu mwema anawezekana akaepukana na ria. Mtu mwema anaweza akaepukana na sum'a, lakini mtu mwema kuepukana na hasadi ni kitu nadhara sana, ila kwa yule ambaye ameepushwa na Allah. Hapa Allah akikutaka kuepusha na maradhi haya, jitahidi kila wakati huo unapenda wenzako na jilazimishe kupenda wenzako, maradhi haya yatakuondoka. Halafu jitahidi kujishusha chini, jiweke chini, utaondoka na maradhi ya hasadi. Ama ukiwa na tabia ya kujitukuza, unajitukuza mpaka ukawa huna njia za kutaka kupata lile ambalo wenzako wapo nalo, kwa kule kujitukuza uliko nako, haya maradhi ya hasadi ya kuepuka. Eleka, maradhi ya hasadi ya kuepuka. Vile vile jitahidi kukubali kuambiwa. Miongoni mwa wasila za kujiepusha na maradhi ya hasadi, jitahidi kukubali kuambiwa, kwa sababu inapotokea kuna tatizo fulani ukaambiwa, hii inakushusha shusha nani. Lakini ukifunga mlango wa kuambiwa, unajijengea mlango wa kufungua mlango wa hasadi. Unaelewa? Ukiufunga mlango wa kuambiwa, unajifungulia mlango wa kutengeneza hasadi. Tuelewana? Kwa sababu wewe huna nasana wenzako. Na mengine mengi ambayo yametajwa na ahli ilm katika mlango huu wa hasadi. Tuelewana? Na pia miongoni mwa njia, Bwana Kabichi, kushindana na nafsi yako katika lile ambayo nafsi inaitaka. Shindana nayo. Ushaona kwamba kuna kitu fulani ambacho unakiona kwamba kwa nini huyu mtu ana kitu fulani? Mlani shetani. Shindana na nafsi yako. Kwa nini asiwe nacho? Ana kasoro gani ya kutokuwa nacho? Wazi eh? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta'atu, hapo hapo pana mulahadha. Kuna kitu cha pili ambacho ni hasad ya kisheria. Insaha hadha ta'bir. Ikiwa tabiri imesihi na sio tabiri nzuri kutumia. Kuna kitu cha pili kinaitwa ghibta. Ghibta. Ghibta ni mtu kutamani kile kitu alichonacho mtu, alafu asitamani aondokewe nacho yule mtu. Anatamani kile kitu amekipenda, anatamani awe nacho, lakini wakati huo huyu bwana aliye nacho abakie nacho kama alivyo nacho, au hata azidishiwe, lakini naye pia anatamani awe nacho. Hii inaitwa ghibta, na hii inajuzu kuwa nayo. Sawa? Umemwona mtu ana elimu, umemwona mtu ana mali anaitumia katika njia haki. Imekuja hadithi la hasada illa fi ithnaini, rajulun a'tahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah amempa Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana al-lail wa tarafa an-nahar, anasimamia Qur'an, inafanyia kazi usiku na mchana. Wa rajulun a'tahu Allahu malan, sawa na yule mtu ambaye amepewa na Allah mali alafu akawa anaisaliti katika njia za kheri. Hawa watu kuwatamani kwamba na wewe upate kama vile ufanye vile, inajuzu kisheria. Ghibta hiyo. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn Muhammad Ash-Shaybani Al-Hanbali rahmatullahi alayhi fi usul as-sunnah, was-sam'u wat-ta'atu lil-a'immati wa amiri al-mu'minin al-barri wal-fajiri.
Hapa jamani, mimi nataka leo mlango huu tuende nao taratibu mpaka tuelewane vizuri sana.
Tumalize mlango wa
Tumemaliza akhi. Hiyo sehemu iliyobaki bwana, tafuta muda wako. Mimi naamna mlango ule. Hatukumaliza Shedudu? Tulimaliza? Ukuwepo wewe? Ukuwepo? Au ulikuwepo lakini ulikuwa unauza spare ndani ya darasa?
Nitawauliza tarehe ngapi?
Wasam'u, katika akida yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuna itikadi ya kusikiliza, wataa, na tuna itikadi ya kutii, lilaimmati, kwa maimamu waongofu, wa amiri lmuminin, na yule ambaye ni kiongozi wa waumini, albarri walfajiri, awe mwema na awe mwovu. Abu Shafa, madha taqulu fi hadha almaqta? Albarri walfajir.
أنا لا أفهم شيئا.
كل بما قالوا نختلف مع أهل الاستقامة الإباضية لأن معتقدهم أصلها من الخوارج والروافض. Tunaitilafiana nao katika nukta hii. Tuelewana? Khawarij wamejitoa katika taa ya Ali ibn Abi Talib kwa tuhuma kwamba yeye si mwema. Wakamtuhumu mambo mangapi? Mambo matatu. Kwa mtu ambaye anawasaa sasa hivi, tukimaliza swala Isha, mimi na muhadhara pale DIT, na maudhui yangu ni hii. Maudhui yangu ni hii. Tuelewana vizuri? Nukta tatu ambazo walimtuhumu makhawariji Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Sawa? Kwa hiyo wao wakavunja msingi huu, wakasema huyu sio barri, huyu ni fajir. Kwa nukta ngapi? Ndio maana tumejitoa kwenye. Ama Shia Rawafid wao wamemtuhumu Amirul Mu'minina au Khalifatu Rasulillah Abu Bakar na Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi, wakawafanya kuwa hawa si waadilifu. Tupo pamoja hapo? Ama ahlul imani sahih, ahlu sunnati wal jamaa, wanasema wao mtazamo wao, tunafanya taa, tunafanya sam'u kwa amiri na kwa mtawala, awe ni mwema awe ni muovu. Sawa ya akhi? Nukta hii ni tata kueleweka. Hapa pamechungwa kitu kimoja kizito sana kwenye umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu hautakiwi unafanya matime kujadili matatizo. Umma wa Kiislamu unatakiwa unapiga hatua kila wakati kwenda mbele. Mkianza ukorofi na watawala, muda wote mtakuwa mnajadili matatizo. Mfumo huu umeukumba, janga hili limeikumba nchi ya Tanzania. Wataendelea kila siku, kila siku fulani hafai, na yoyote atakayechukua kiti hafai. Mkijadili matatizo ya watawala, hamtapiga hatua ya maendeleo hata siku moja. Wewe angalia miaka mitano, ikipita miaka mitano membari zinalindima tena. Mafisadi hawafai, anapewa mtu mwingine. Akipewa mtu mwingine yaonekana huyu ni mbovu zaidi kuliko yule aliyopita. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu huyu hamkumtawalisha atawale mambo yenu. Mmemtawalisha kwa sababu alikuwa anatafuta kiti na amepata kiti, inabidi afanye mambo yake. Kwa zile rimaya, ile mishale ambayo mnamtupia. Ama mngekuwa mna ushirikiano naye kwa sababu mmemtawalisha jambo lenu, mkasahau yale mapungufu yake ili awasimamie jambo lenu, mngefika. Siku moja nilikuwa na hoji wa Yemen, nilipo zangu Yemen. Kwa nini mnaridhia nyinyi kuendelea kukaa na huyu mtawala mmoja Abdullahi Saleh? Je, ni kiongozi mzuri sana au vipi? Hamna mfumo, nyinyi nchi yenu unaongoza na demokrasi. Kwa nini msibadilishe mtawala? Wakasema kheri na kheri abakie huyu huyu. Kwa nini? Wakasema alhamdulillah, kwa sababu ameshashiba huyu. Umeelewa hilo jibu? Umeelewa hilo jibu? Jibu zuri kabisa. Muacheni kwa sababu ashashiba huyu, anachokiangalia sasa maendeleo ya jamii tu. Lakini mkimweka miaka mitano afu mwingine tena miaka mitano, akiingia ana njaa. Alafu bahati mbaya amekopa pia kwenye kampeni. Kwa hiyo anachokifanya afanyaje? Atapandisha bidhaa kwa sababu alipe lile deni. Sawa? Itakuwa mambo ya uchumi vurugu vurugu, kwa sababu huyu mtu amekuja na matatizo ndani ya kiti kile. Na haya yote mnasababisha nyinyi kwa mambo haya kuvuana vuana madaraka.
Ama angeachwa akafanya ya kwake afu baadaye akatufanyia umma, alhamdulillah. Hii ni katika upande wa mazingira, lakini kwa upande wa nususu za kisheria, masahaba wa Mtume wanamuuliza Mtume, tufanyeje? Innakum satalqauna ba'di athara, nyinyi baada yangu mtakutana na mafisadi. Lugha ya sasa hiyo. Athara ni wale watawala kujipendelea mali za umma kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Mtakutana na hali hiyo, tufanyeje? Mtume alisema andamaneni, akasema tuaduna alhaqa alladhi fikum wa tasaluna Allah alladhi lakum. Allahu akbar, maneno mazuri ya Mtume. Na mtu ambaye ananyenyekea kwenye maneno haya, tunajua kweli shahada yake ya pili ni ya kweli. Tuaduna alhaqa alladhi lakum, tekelezeni haki ya wajibu aliyowajibisheni Allah kutoka kwenu kumfanyeni mtawala. Miongoni mwa haki za wajibu as-sam'u wat-ta'a, sawa. Watasbiru watasaluna Allah alladhi lakum, ikiwa alichokiteka nyinyi kwenu muombeni Allah wapeni. Fahamuni pia, inna jawra alhukami min dhunubi almahkumin, hakika ujeuri, kiburi cha watawala kinatokana na dhambi za watawaliwa. Walaqad akhadhnahum biladhabi, hakika tuliwapatiliza watu na adhabu. Famastakanu lirabbihim wama yatadarraun, hawakunyenyekea kwa Mola wao wala hawakutafuta ule ukaribu na kutaka salama kwa Mola wao. Ilipokuwa hali ndio hivyo, adhabu ikaendelea. Kwa maana Allah alitoa adhabu ili wanyenyekee, lakini watu hawakutaka kunyenyekea. Niambieni, haya majanga ambayo yanatokea kwenye mgongo wa ardhi, haya maeneo tunaoishi nayo, watu wanarudi nyuma kwenye maasi yao. Sasa haya ni dhambi zetu. Kwa hiyo Allah atatusalitishia watawala wasiokuwa na huruma siku baada ya siku. Salama yetu ni kurejea kwa Allah, alafu tusikilize na tutii, hata kama itakuwa ala atharatin alaina. Hii ni manhaji ya Kiislamu jamaa, tuelewane vizuri. Tayeb, twende mbele. Iwe ni mwema au muovu. Waman waliya alkhilafata, na yule mtu ambaye amechukua ukhalifa, wajtamaa nnasu alaihi, watu wakajikusanya kwake, kwa maana ya kwamba kile kiti tayari kimekwisha kuwa kwenye mikono yake. Wazi he? Waradhu bihi, watu wakamridhia, basi huyu ni lazima tumsikilize na ni lazima tumtii katika wema. Wazi? Tayyib. Waman ghalabahum, na yule ambaye kapindua nchi. Madokta, twende pamoja hapo. Hii nukta ni katika nukta ambazo hazieleweki katika mustawa amma illa man rahimahullah. Waman ghalabahum, na yule ambaye amepindua nchi baada ya kufanikiwa kupindua, kajikita msituni huko, huyu kiasili ni kharijiyu, hili ni jikhawarij, tuelewana eh? Ni katika watu waovu, ni katika watu ambao sheria haimkubali, lakini kifikia amefanikiwa kapindua mambo yote ya nchi yapo chini yake, jeshi lishamtii, ni wajibu tumsikilize na tumtii. Umeelewa jamani? Ndio maana nikasema mlango huu una utata.
Mwalimu samahani, naomba urudie mwanzo kabisa.
Naam. Kuanzia mwanzo. Haya, mimi nitarudia hata mara sita mlango mpaka tuelewane. Wasam'u wat-ta'a ni wajibu juu ya taa.
Kichwa cha habari kwanza.
Mlango huu wa leo al-akhi Kabichi, itaatu wulati al-umuri, kuwatii watawala. Katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa pana mlango wa kuwatii watawala. Na kwa nini imewekwa mlango huu katika aqida? Kwa sababu wale wote waliotoka katika aqida sahiha, miongoni mwa njia zao walizotumia kutoka kwenye aqida sahiha ni kutoka kwenye taa za watawala. Kama makhawarij wamejitoa kwenye taa ya nani? Mtawala Ali ibn Abi Talib. Rawafid wamejitoa kwenye taa ya Abu Bakari na Umar. Sawa? Ainaam. Kwa hiyo hizi firaki kubwa zote zilizojitoa kwenye aqida sahiha as-salima wamejitoa kwenye aqida. Kwa hiyo ili watu wabakie kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ikawa ni lazimu mlango huu uwekwe. Na kwa taarifa yako, ukuti kitabu chochote katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vya aqida ila mlango huu upo. Ukisema haya mambo ni mambo ya Kimarekani, wakati Imam Ahmad anaandika mlango huu Marekani hawapo. Tuelewana vizuri? Wakati al-Imam Aqida Tahawiyya, al-Imam Tahawi anaandika mlango huo, Wamarekani hawapo. Si tuelewana vizuri?
Al-Imam Ibn Taymiyyah wakati anaandika mlango huu katika Aqidatul Wasitiyya, wa Marekani hawajulikani duniani. Kwa hiyo ukisema kwamba hii ni mitazamo mpandikizwa hawa masalaf kutokana na Marekani, hawa Saudi na hii milango ipo jamani. Hiki kitabu kimetungwa zama za Imam Ahmad ibn Hanbal, na Imam Ahmad amekufa mwaka 240 na ngapi? 246 sijui. Tuelewana? Kwa hiyo karne ya pili Imam Ahmad anaondoka, ameandika maneno haya katika samimi ya aqida Ahlus-Sunna wal Jamaa. Tumeelewana vizuri? Hakuna Umarekani hapa. Umarekani utakuwa ni wewe, sababu unakhalifiana na mafundisho ya dini. Tuelewana vizuri? Tayyib. Wasam'u wat-ta'a, tuna wajibu wa kusikiliza na kutii lil a'imma, kwa wale waliokuwa na uimamu, wa amiri lmuminin, pia tusikilize na tutii kwa kiongozi wa waumini, albarri walfajiri, akiwa ni mwema na hata akiwa ni muovu. Waman waliya alkhilafata, na yule ambaye amepewa nafasi ya kushika ukhalifa, wajitamaa nnasu alayhi, watu wakajikusanya juu yake, waradhu bihi, wao wakaridhia juu ya ukhalifa wake, huyu wajibu kumsikiliza na kumtii. Waman ghalabahum, na yule ambaye amewapindua watawala waliokuwepo kwenye madaraka, bisaifi, ametumia upanga kwenda kuwapindua, kwa maana ametumia nguvu kuwapindua watu waliopo kwenye madaraka haya. Ili tendo lake sio sahihi, lakini muda wa kuwa tayari ameshafika kwenye kiti, tayari amekaa, hata sara khalifa, mpaka akawa yeye ndo khalifa. Wasummiya amirul mu'minin, akaitwa ni kiongozi wa waumini. Ni wajibu juu yetu kumsikiliza na kumtii. Basi mshakusoma mlango huu toka mwanzo kusoma akida mpya? Kwa nagombana na wanafunzi wakati huo nipo Mahdi al-Faruq, Mahdi Umar ibn Khattabi, nawaambia katika akida Ahlus Sunna wal Jamaa ni kumtii hata aliyopindua nchi. Vijana wote wanashangaa, yako wapi? Naambia nyinyi mpo wapi na akida? Mmezoea mambo ya maandamano, takbir takbir. Huyu mtu si tunampinga kwa hizi takbira zake na jazba zake, lakini akifanikiwa kukaa kwenye kiti, mashehe wa kwanza kwenda kumtii tayari ni amiri. Kimechungwa kitu gani hapa? Shekhe Rabi ana maneno mazuri sana, anasema khariju thumma khariju thumma khariju thumma khariju, fawda. Anajitoa huyu kapindua, kesho anakuja mwingine kajitoa kapindua, wale wasioridhika nao wamejikusanya wamepindua. Sasa itakuwa nchi ya Kiislamu kupinduana pinduana tu. Funga mlango, aliyopindua tayari ashachukua kiti. Bwana, tunachotaka dini yetu tuangalizie. Wewe dunia yako chukua unachokitaka, lakini dini yetu weke salama. Tupo pamoja na wewe, tutapigana bega kwa bega kwenye ukhalifa wako muda kwa dini yetu ipo salama. Unakunywa pombe, sijui mzinifu, haya hayatuhusu sisi, sababu ni uovu wako wewe, sio dini yetu. Muda wa kuwa unatusimamishia swala zetu, unasimamisha shiari za dini zote vizuri, uovu wako ni kwa ajili ya nafsi yako. Tunaona? Nitakuja kuona swali la Sheikh Rabi hapa. Hawa wanaosema bwana hakuna muovu, je, wao walipochukua kitu wamefanya nini? Tuna muda jamani? Tuishie hapo. Utangulizi huo mzuri. Hali wasemaje?
Kama swali langu moja, kama mtawala yupo lakini unamtii, alafu pia vile vile kuna mambo ambayo anafanya unatumia njia, japokuwa katika njia zile za kumrekebisha unamtii, lakini unamtaja hadharani mambo yake ambayo anataja ambayo si mazuri katika jamii.
Naam. Ukhawariji huo ni ukhawariji. Naam.
Yaani katika namna gani sasa tutasema kwamba huyu ni amiri, mfano nchi yetu
Darasa lijalo inshallah, darasa lijalo. Naam.
Je, kwa wale wanaogoma kwamba labda kama rais tunachukulia labda kawaambia bwana acheni kugoma, kuhusiana labda wafanyakazi au wanaogoma.
Ina wajibu kumsikiliza na kumtii. Ina wajibu kumsikiliza.
Kidogo na swali lingine.
Naam ya akhi.
Viongozi wengine mfano kama kugoma, mfano kama wanafunzi mpaka wagome ndo wapewe madai yao, na bila kugoma hupewi. Je, wanafunzi kama wanagoma katika
Hautakiwi kugoma na unatakiwa msikilize na kumtii.
Uzuri wa mlango huu, unajua uzuri wa mlango huu una dalili sahihu sarih za wazi kabisa. Mtume tufanyeje? Itakuja aliye tufanyeje? Mtume katoa ilaji miaka 1400 iliyopita. Kwa hiyo kama unataka kupinga nini nafsi yako tu. Tutanukuu maneno mazuri sana wanazuoni katika mlango huu. Miongoni mwa hayo Abdul Aziz Rais anasema ushajaa wa ukweli ni kufanya subira na kukhalifiana na awamu katika kutekeleza nususu hizi. Huo ndio ushujaa wa kiimani. Kwa nini? Kwa sababu dalili hizi ni dalili za kiimani, zinatokana na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ukiweza kukhalifiana na watu wanaokushawishi ukanyenyekea dalili hizi, wewe ni shujaa kweli kwenye imani. Sawa eh? Kama shujaa kutumisha misuli tu. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Huu mlango utakuwa na maswali mengi na mtauliza msichoke. Tayeb, tumesoma jana jamani anwani ambayo ameileta al-Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali kwa maneno yake aliyosema, was-sam'u wat-ta'a lil-a'immati wa amiri al-muslimin al-barri wal-fajir. Miongoni mwa itikadi zetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, tunasikiliza na kutii kwa maimamu wote pamoja na kiongozi wa Waislamu, sawa sawa awe mwema au awe muovu. Wa man waliya al-khilafa, pia tunamsikiliza na kumtii yule ambaye ameshika nafasi ya ukhalifa. Wajtamaa annasu alayhi, na watu wakawa wamejikusanya juu ya ukhalifa wake. Waradhu bihi, wakawa wameridhia ukhalifa wake. Waman ghalabahum bisayfi, na yule ambaye atakuwa amepindua kiongozi aliyopo madarakani kwa upanga, hatta sara khalifa, mpaka huyu bwana akawa yeye ndio khalifa. Wasummiya amirul mu'minin, watu wakamwita kwamba ndio amiri wa Waislamu. Basi huyu naye ni wajibu kwetu sisi kumsikiliza na kumtii. Tulishia hapo eh? Anasema al-Allamatu Rabi' hafidhahullah, was-sam'u wat-ta'a li amiri al-mu'minin, na tuwe tunamsikiliza na kumtii kiongozi wa waumini, barrihim wa fajirihim, awe mwema au awe muovu. Man ijtama'at alaihim al-umma, wale ambao umma umejikusanya juu yao kwamba wao ni viongozi. Wasala ila martabati al-khalifa, akawa amefika katika daraja kuwa khalifa. Wasala bisaifi, akawa amefika katika kitongoji hicho au katika eneo hilo kwa upanga. Kharaja ala imamin qablahu, alijitoa kwenye taa ya imamu aliyokuwa kabla yake. Wataghallaba alayhi, alafu akamshinda. Thumma qamat dawlatuhu, alafu ikawa daula yake imesimama mtu huyu. La yajuzu alkhuruju alayhi, haijuzu kujitoa tena kwenye utawala wake. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Huyu mtu mwanzo wakati anajitoa, hii huku kujitoa kwake mpaka akajikusanya akaingia msituni akaja na jeshi lake, ni halali?
Haramu.
Kwa nini tunathibitisha kitu ambacho njia yake ni haram, halali, haramu, alafu tunathibitisha lengo lake hali ya kuwa njia iliyopita ni haramu? Umeeleka vizuri? Naam. Kulu ya rijal.
Kuhofia maafa zaidi.
Aha. Jawabu
Kifanya kupindua hivi na wengine wakaja kupindua, itakuwa kama mwisho.
itakuwa maafa ni makubwa zaidi, wala umma wa Kiislamu hautatulizana. Muda wa kuwa huyu ni fasiki moja amefanya ufasiki wake huo, halafu Allah kamuwafikisha jambo limetulizana kwake, basi tunaishia kwenye hadi hii. Aliyewaua wanatosha, tusiue wengine. Umeeleweka vizuri? Tayeb. Akasema al-Allamatu Rabi' hafidhahullah, liannaka idha kharajta alayhi marratan thaniya, kwa sababu wewe ukijitoa kwenye taa yake mara ya pili, takhruju marratan thalitha, atatokea mwingine atatoka mara ya tatu. Watakhruju marratan rabi'a, atatokea mwingine atatoka mara ya nne. Watasbahu al-ummatu fi sara'i min khariji ila khariji, umma wa Kiislamu sasa utakuwa ni katika mapambano. Saraa asili yake ni kupinduana, sawa? Atakuwa huyu kajitoa kwenye taa, mwingine kajitoa kwenye taa, mwingine kajitoa. Al-Imam Sheikh Rabi anasema la, al-aslu la yajuzu al-khuruj, asili ni kwamba haijuzu kujitoa kwenye taa ya kiongozi. Fa idha sallata Allahu ala hadha al-insan, Ikiwa kama Allah amemsalitisha huyu mtu man kharaja alayhi, yani huyu mtawala wa kwanza, Allah akamsalitishia mtu ambaye amejitoa kwenye toa yake, wantasara ala daulatihi, alafu akawa ameishinda ile daula yake, waqama ala anqadhihi daulatun jadida, akasimamisha katika sauti yake kwa pawa yake dola nyingine mpya. Fayajibu an yaqifa almuslimuna inda hadha alhad, ni wajibu kwa Waislamu wote kukomea katika mpaka huo, wayaslamu wayusallimuna alqiyada lihadha almutaghallib, wasalimishe utawala kwa huyu mtu ambaye amejitoa na akashinda. Tumeelewana mpaka hapo? Imeeleweka vizuri? Tunaenda mbele. Walihadha almutaghallib, na huyu wa hadha almutaghallib, na huyu aliyopindua, sawaun jaa an tariqi alikhtiyari washura walbai'a, sawa sawa amekuja katika njia ya kuchagua au njia ya shura au njia ya watu wamempa bai'a, au jaa an tariqi alghalaba, au amekuja kwa njia ya kupindua. Wasala ila alimara bisayfi, akawa amefikia kwenye utawala kwa kupitia kwenye upanga. Wa asbaha lahu shauka, ikawa tayari ana nguvu. Wa asbaha lahu quwwa, na ikawa yeye ana power. Barakallahu fikum, anasema Sheikh Rabi, Allah akubarikini. Yajibu an tusallam, inabidi asalimishwe yeye, apewe jambo hilo. Yajibu an tusallam lahu, inabidi watu wajisalimishe kwake yeye. Watuhqana dima'ul muslimin, na zihifadhiwe damu za Waislamu. Fahadha sawaun kana barran au kana fajiran tajibu lahu taa, huyu sawasawa awe mwema awe mwovu, ni wajibu juu yetu kumtii. Hapa pana mulahadha. Uovu huu unaokusudiwa hapa ni ule uovu ambao unamrudia yeye, lakini jambo la dini ameliacha kama lilivyo. Akifanya uovu wa kuivunja dini, huyu pia inabidi aondolewe madarakani. Katika kipengele pekee ambacho Uislamu unaruhusu kumtoa mtu madarakani ni kuonekana afanya ukafiri wa wazi. Kafanya ukafiri wa wazi. Hii nukta jamani, hata narau kufran buwahan indana min Allahi ta'ala fihi burhan, mpaka tuone ukafiri wa wazi ambao sisi tuna hoja mbele ya Allah juu ya ukafiri ule. Hapa jamani, hapafai mtu akiona tu bwana amesema katiba inafaa, kafir, watu wajitoe. La, inabidi ahlul ilmi waende wakamsimamie. Bana, umesikika unasema kwamba katiba inafaa kuacha Qur'ani na Sunna, lengo lako ni nini? Mnajua mashehe, mimi nilivyosema vile, unajua mazingira sasa tulivyo, tukisema tuhukumiane na sheria ya Uislamu moja kwa moja, nchi yenyewe na mchanganyiko na maadui wengi watuangalia vibaya, kwa hiyo italeta faudha kubwa sana. Sasa mimi nimekinga utawala wangu, usalama wa utawala wangu, ndio maana nikasema vile. Wewe bado Muislamu, sawa? Ona mjini nataka kujitoa kwenye saa ya Musa. Huyu bado ni Muislamu, kwa maana ya kwamba yale maneno yake ana taawili nayo, na mtu mwenye taawili hakufurishwi hata kama amefanya ukafiri vipi, muda wa kuwa akawa ni muawwal katika kufuri yake, katika mawani takfir, mtu asiwe na taawili. Tunaelewana vizuri? Unaona kimya kwa sababu mambo haya mageni kwenu, lakini twendeni hivyo hivyo mpaka tuelewane. Katika mawani takfir, mtu asiwe jahil, sawa? Mtu asiwe mutaru, mtu asiwe mutaawil. Akiwa na hivi vitu vitatu na vinginevyo vilivyotajwa na ahlul ilmi, huyo mtu akufurishwa hata kama atafanya kufuru gani, mpaka yuqamu alayhi alhujja, asimamishiwe hoja. Akafanya israri baada ya kusimamishiwa hoja, hapo sasa mnaweza mkamkufurisha. Kwa hiyo maneno ya Mtume mpaka tuone ukafiri wa wazi, ina maana ukafiri huu wa wazi una vigezo vyake, sio mujarrad wa kuona tu jambo fulani la maneno yao. Ukiwaambia watu wanaharakati watakwambia hivi, haya nyinyi mnasema tuone ukafiri wa wazi, hivi Kikwete Muislamu? Ndio Muislamu. Muislamu vipi wakati kila siku anaenda kubariki bunge lake kula kutunga sheria? Naam. Yeye anasemaje kuhusiana na hilo bunge? Anasema bunge linafaa dhidi ya Qur'ani na Sunna. Zaidi na zaidi anambia tatizo lililopo bwana, hii ni nchi ya kidemokrasi, ni nchi ya mchanganyiko wa watu. Tunakuuliza wewe kama wewe Kikwete unasemaje kuhusiana na hili kwa Uislamu wako linafaa? Mimi shehe nasema hili halifai, bado Muislamu hivyo. Yale yote anayofanya ni maasi, wala haifai kumtoa kwenye. Badala vizuri.
Hapa jamani, kuna fundisho moja limejificha sana, halijulikani ila kwa watu wenye imani. Mkisaidiana naye huyu bwana katika kutengeneza Uislamu, atakuja khalifa mwingine aliyokuwa mzuri. Sawa. Mkisaidiana na huyu mtawala katika kutengeneza kwake Uislamu, yeye anakubali kuutengeneza Uislamu, anatoa daama ya dawa, anatoa daama ya kutubu islamia, anatoa daama ya madaris, anafanya damu ya kila kitu, yani anadhamini kila kitu cha kheri ya Uislamu. Tumieni kheri hizi kwa ajili ya kutengeneza Uislamu mzuri wakati ujao. Lakini kinyume cha hivyo, mkianza malumbano, mjue wazi hiki ni kiti kinagombewa na wengi. Mnakimbia kwamba huyu Muislamu ana katiba, akidondoka huyo anakuja Joseph. Mtafanyaje? Mnaeleweka vizuri? Hiyo ni kufuru zaidi. Sasa amekuja Nasrani na jisalaba lake. Yaeleweka vizuri? Tayeb. Lakini muda wa kuwa huyu mtu ana sura za kuujali Uislamu wake, na sisi ni wanyonge, hatuna uwezo na wala hatuna ruhusa ya kisheria, basi tutumie ule ukubaliji wake wa Uislamu kwa ajili ya kutengeneza mustakbali wa Uislamu mzuri wakati ujao. Tumeelewana vizuri? Ingekuwa nadharia hii ipo kwenye akili za Waislamu, basi wallahi tungefika muda si mrefu. Naam, Abu Yusuf.
Mimi sielewa kuhusu ambaye kiongozi ambaye ameuliwa juzi huyu. Kwanza simtaje kwa jina, sijui Bwana Gaddafi. Yeye alikuwa na sura kama hizo. Kuna muda kama yule maana Uislamu kama vile maana anapambana na Uislamu. Kwa sababu kuna mtu mmoja anasema yeye ameshawahi kuhudhuria msikiti mmoja kule Libya, akakuta msikiti ambao ni wa masalafi kabisa. Akasema nyinyi mbona mnanyoa ndevu? Kwa sababu anasema tunanyoa ndevu kwa sababu tumepata fatwa kwa Sheikh Rabia. Kwa vile katika masuala kama haya tunakamatwa na tunasulubiwa kutokana na serikali nani ya huyo Gaddafi. Hapo hapo inaonekana kama huyu mtu muda mwingine anasaidia kujenga misikiti, lakini inaonekana huko anapiga vita vile vile hawa Waislamu.
Naam.
Na kunaonekana kuna maneno ambayo wanasema amewahi yaani kusikia anazungumza kama hizi skuli zote ambazo ziko katika Qur'ani ziondolewe. Sasa mtu kama huyo da hukumu yake vipi?
Ndio. Lugha fupi, lugha fupi. Wanawazuoni wanasemaje kuhusiana na Gaddafi? Sheikh Al-Hajuri anamkufurisha. Sheikh Fauzani anamkufurisha. Tuelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawazuoni wanamkufurisha Gaddafi kwa yale ambao wamewabainikia wao kwamba huyu mtu ni muanid, huyu mtu ni murtad. Tuelewana? Tayib. Lakini upande wa pili, sisemi kwamba amekufa Muislamu. Upande wa pili, katika yale ambayo anayafanya, amejenga Tanzania hii msikiti mkubwa kuliko yote, upo Dodoma baba. Msikiti mkubwa kuliko wote. Ni nini dafi iliyompelekea kujenga msikiti? Anaona kwamba msikiti ni nyumba ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba yeye bado anamtazama yeye ni Muislamu. Tuelewana? Tayib. Sasa wanawazuoni hapo mkufurisha wanatumia vigezo. Vigezo vile inabidi viheshimike kama vile walivyovitumia. Ama sisi kama sisi ni muqalliduna, tunapata wanazuoni wanasemaje. Tuelewana? Naam. Hii ni ujumla wa Gaddafi mwenyewe, lakini tunalaumu tendo alilolifanya wa Libya juu ya Gaddafi. Kwa nini? Pamoja na matatizo ya Gaddafi alionayo, lakini wao wamefanya kosa jingine kubwa zaidi. Tuelewana vizuri? Tayib. La kutaka kumpindua huyu kiongozi wakati huo amefungua mianya kwa maadui wa Allah kutoka magharibi kuvamia mji ule na kupora haki za Waislamu. Na mnajua hawa wakishaingia kwenye mji wanafanya ufisadi mkubwa zaidi kuliko ule uliopo. Kwa hiyo makosa ya Gaddafi yalikuwa yanaishia kwa Gaddafi yeye mwenyewe. Ndiyo alikuwa anazuia dawa. Mimi nimesoma na Walibya wengi. Nimesoma na Walibya nilipokuwa Pakistani, nimesoma na Walibya nilipokuwa Yemen. Walibya masalafi hawarudi kwao. Unaelewana? Hawarudi kwao kwa sababu Gaddafi alikuwa ananyanyasa sana masalafi. Lakini bado ilikuwa jiovu lenyewe pamoja na ule utawala wake. Ama ujumla kwamba hakukufunguka milango ya makafiri kutawala ardhi zile. Sasa hivi tayari pashafunguliwa milango. Wamewakopesheni mabomu ya kumuua Gaddafi, mtalipa heshima zenu na dini yenu na haiba zenu. Tuelewana vizuri? Tayeb. Alafu umeonyesha muda mrefu. Naam.
Ninauliza katika kuvoti hapa. Je, unaweza kuvoti kwa kutumia hizi kura zako za Kitanzania ambazo tunafuata mfumo wa kidemokrasia kumchagua Muislamu au kama kuna Muislamu?
Yaani kushiriki kwenye kupiga kura, sio? Swali la kushiriki kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi.
Muislamu.
Hiyo ni sehemu ya ukafiri. Ni sehemu ya ukafiri kushiriki katika mambo ya demokrasi. Na hili ni maarufu kwa wenzako, kwa hiyo labda utakuwa ndio kwanza unaanza kuingia darasani za manhaji.
Hili ni jambo maarufu, haijuzu kushiriki kwenye demokrasi kwa hali yoyote,
Sasa hapo kwa Tanzania utamchagua vipi kiongozi?
wala tuchague viongozi.
Kwa sababu nilikusikia kwamba ukaeleza kwamba unaweza kumchagua Muislamu kinyume na Mkristo.
Hatuna maana kwamba ushiriki kwenye kuchagua. Nimesema hivi, mtachukia huyu Muislamu mwenye jina la Kiislamu ambaye swala baadhi ya swala zaidi anaonekana kwenye musalla. Na mimi nasema toka Tanzania imeanza kuongozwa hakuna kiongozi ambaye ana ishara ya Uislamu kama Kikwete. Ana matatizo yake mengi sana, lakini kwa wote waliopita huyu ana unafuu zaidi. Sitoelewana vizuri? Ana matatizo yake mengi sana, lakini kwa viongozi wote wa Kiislamu waliopita Kikwete ana unafuu kwa upande wa nini? Kupiga hatua kwenye Uislamu, ule Uislamu wenyewe kushughulikia upige hatua. Mwinyi alikuwa na Uislamu wa kwake yeye mwenyewe, alafu bahati mbaya Mwinyi alikuwa na mazingira magumu sana wakati wake. Yawezekana Kikwete anapata wepesi kwa sababu dunia imeshafunguka sasa hivi, mambo yapo wazi na watu wanajua nini kinachofanya. Na wakati wa Mwinyi watu walikuwa gizani, tuelewana? Kwa hiyo Mwinyi alikuwa na Uislamu wake yeye mwenyewe, tuelewana? Kikwete ana baadhi ya vitu anavifanya ambavyo laiti kama Waislamu wataweza kushirikiana naye, kuna uwezekano kabisa wa kupiga hatua fulani katika maendeleo ya Uislamu. Nilisema hivi sina maana kufungua vyuo vikuu vya kisekula vya Kiislamu, na maana kwamba haya mambo ya kidini haya, laiti kama Waislamu watatoa ushirikiano naye, kuna uwezekano kabisa wa kupiga hatua fulani kutoka hapa tulipo. Pamoja na yale mengine yanayotajwa kwamba ni mwiba kooni kwa wasiokuwa sisi. Mwenyezi Mungu amtie nguvu kwa hayo kama kweli yupo hivi. Wallahu aalam. Naam ya akhi.
Kwa hiyo kumchagua haijuzu, lakini kushirikiana naye.
Yani muda wa kuwa tayari ashafika pale, kama huyu ambaye amepindua huyu, si hatumuungi mkono kwenye kupindua kwake, lakini akishafika pale amekaa, tunamuunga mkono. Naam, Hassan.
Kuna jambo moja ambalo kulinganisha na kadhia ya Gaddafi kwamba yeye alikuwa anapinga hizi kul katika Qur'an. Wakati ilivyovamiwa Libya, kuna akhi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika taasisi ya Rabita Islamia ambayo taasisi hii ni yake yeye mwenyewe Gaddafi.
Arabi kwa sio ya Gaddafi.
Ya Gaddafi ana taasisi yake, lakini basi kama nitashindwa nitakuwa nimekosea, Gaddafi nilikuwa nifanyia
Sio. Na ninavyokumbuka mimi, wallahu aalam, inawezekana inaitwa Ijamaatul Gaddafi, ndio ambayo imeandikwa kwenye ule msikiti wa Dodoma.
Sasa yule akhi yeye alikuwa kabla siku 41 ameswali nyuma ya Gaddafi swala Isha, akiwa amesoma raka ya kwanza amesoma aya zilizoko katika Sura al-Baqara, halafu katika raka ya pili akawa amesoma qul huwallahu ahad. Yeye wakati wa kuzungumza maneno haya ambayo nilikuwa nayasikia, akasema maneno haya mbona ni kinyume na masikio yangu kwa kumsikia Gaddafi mwenyewe. Nimeswali nyuma yake kabla siku 41 kuvamiwa Gaddafi.
Tayeb, aliposema haya maneno dunia ilikuja juu sana juu yake. Na miongoni mwa watu ambao walikurupuka haraka sana kumkufurisha ni huyu Abdulhamid Kishki. Huyu Khariji alimkufurisha mara moja tu aliposikia maneno haya. Kwa hiyo dunia ilikuja juu. Yawezekana baada ya watu kupiga kelele akataraja. Sasa haya ni mambo ambayo tuna uhakika nayo. Sisi hukumu yake tumemhukumu kama alivyo kwa kunukuu maneno ya Ahlul Ilm. Sawa? Kama vile Ahlul Ilm alivyomnukuu. Jamani muda tumalize swali moja tu hapa la mwisho.
Mimi swali langu kidogo liko nje ya mada.
Aha.
Mimi nauliza tu baada ya swala ya Ijumaa, baada ya hutuba na Ijumaa ishamaliza, naruhusiwa kuisherehesha ile hutuba yenyewe?
Naam. Bid'a. Ni bid'a ambazo zimezushwa na wanaharakati kusherehesha hutuba baada ya kuswali swala ya Ijumaa. Na miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa al-Allama Ibn Uthaymeen swali hili akasema hivi, jambo lolote ambalo mnalihisi la umuhimu linahitajika kwenye hutuba liingizwe ndani ya hutuba. Sawa? Mkihisi kuna jambo lolote la umuhimu kuelezwa basi liingizwe wapi? Ndani ya hutuba. Na mtakumbuka wakati mimi natoa hutuba Markaz Umar ibn Khattab, nilikuwa najalia matangazo sehemu ya mwisho ya hutuba. Na nikilazimika kuzungumza baada ya hutuba nilikuwa natangaza kwamba jamani, sio hutuba ya tatu, kwa ajili ya kuondoa ile shubha ya nini. Kwa hiyo kufanya, mimi nimeona mwenye bidaa hii sana ni Salim Barahiani. Katika watu wa Sunna mwenye bidaa hii ni Salim Barahiani, kwa maana kwamba kila baada ya Ijumaa lazima asimame. Sasa huu ni uzushi, huu ni uzushi. Tuelewana vizuri, huu ni uzushi. Na Alama Ibn Uthaymeen ameulizwa akajibu hivyo kwamba hii ni bid'a, na kama kuna lolote la msingi la kulifanya katika matangazo basi liingizwe katika sehemu ya hutuba. Bali hutuba inawezekana ikawa ni haya matangazo yenu mnayotaka kutangazia waumini.
Yatengenezwe kielimu, ndio hiyo khutba. Wazi eh? Pia pana tambii ya kutumia magazeti kwenye membari za Mtume, membari za Kiislamu. Sawa? Katika vitu wanawazuoni wana lani sana watu kujalia membari ni sehemu ya kusoma magazeti. Kwa hiyo kuna watu maalum wanajulikana bila kutuficha bwana. Basaleh yeye kila baada ya Ijumaa anasimama na magazeti yake ya upuuzi anasoma mbele za watu. Hii ni bid'a na harakati na mpaka ya udaku pia.
Mpaka ya udaku. Mpaka ya udaku.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tuhqana dimaa almuslimin, tuhqana dimaa almuslimin.
Tuhqanu dima'ul muslimina, zinahifadhika damu za Waislamu. Sababu kwa cheo polisi ukishindwa na kuchapa.
Alafu
Na
kuna maneno nimesikia kwa wanafunzi wa Mayunga
mwanafunzi wa Mayunga Shia
na wanasema kwamba nyinyi mnapinga mashia wakati Imamu wenu Bukhari walimu wake ni Mashia.
tutajibu inshallah, nikumbushe tutakapomtaja rawi mmoja Shia kwenye sanadi ya darasa lijalo inshallah. Tutajibu inshallah. Tayeb, tulishia wapi? Wanzur ila al-Imam Ahmad. Hebu angalia mtazamo alionao mbali Imam Ahmad. Wanzur ila al-Bukhari, pia angalia katika sahihi Bukhari. Wanzur ila a'immati al-Islam jami'a, angalia maimamu wote wa Kiislamu. Yaj'aluna hadha, wanajalia itikadi hii aslan min usuli al-Islam, ni msingi katika misingi ya Uislamu. Itikadi gani hiyo? Ta'atu wulati al-umuri, kuwatii watawala. Tuelewana eh? Ta'atu wulati almuslimin, kuwatii watawala wa Waislamu, aslun min usuli lislami. Maimamu wakubwa wanajalia huu ni msingi katika misingi ya Uislamu. Wa sawaun kana barran au fajiran, sawasawa huyu mtawala awe ni mwema au muovu. Hapa pana udhibiti katika maelezo ambayo nimeyatoa na yakalili hapa. Tunasema uovu huu hapa unaokusudiwa ambao sisi tutaendelea kukaa chini ya taa yake ni uovu ambao unamwacha ndani ya, unambakisha ndani ya Uislamu. Akifanya uovu ambao unamkufurisha, hapa tumeruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutoke kwenye taa yake, na maneno inabidi yadhibitike. Uovu ambao unamkufurisha, takfiru almuslim alladhi thabata islamuhu biyaqini la yakunu illa biyaqini, kumkufurisha Muislamu ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yakini, basi haifai isipokuwa kwa yakini nyingine. Sasa si watu wa maandamano wamekurupuka huko kwamba bwana hakuna huyu kafiri kafiri kafiri, vurugu. Tuelewana eh? Wala haitakuwa ruksa ya kisheria kwa watu wanaofanya hivi. Tuelewana vizuri? Sawa. Ndugu zako Saleh wa Zanzibari, ile vitisho wanavyovitoa vile kwamba mwisho tarehe 26 mwezi wa 4, tayib, wanakusudia kufanya nini? Ikitokea katika hayo wanakusudia kuyafanya kwamba wanakusudia kupindua nchi, watakuwa na halali ya kufanya hivyo? Naam. Tumesikia takfiri zina ishara ishara, sababu wanaotaja watu laanatullahi alayhi, sawa. Tayib, ikifikia wakafanya tafsiri kwa kule kupingwa nao watawala walikuwa madarakani, wakafanya tafsiri kwamba kafir, watakuwa na hali gani? Swali kwako, swali.
Nakuelewa.
Watakuwa na hali gani wakifikia katika mazingira haya
Ya.
ya kufanya takfiri? Watakuwa ni katika firkatu takfiri ya Saleh, watakuwa ni katika firkatu takfir. Na mimi nina wasiwasi, ile hamasa ninavyoiangalia, Allah salimishe, lakini nina wasiwasi muda si mrefu, kama sio tayari washaingia kwenye takfiri, muda si mrefu watakuwa takfiri. Sawa? Ndio desturi ya hamasa, mtu asiyejidhibiti na elimu anakuwa ni takfiri. Tayeb.
Hapo
Naam.
sasa kwanza watu hao wa Zanzibar hawezi kuhukumiwa kutokana na ujinga wao, maana inaonekana wengi hawana elimu. Lakini
Yaani masala ya takfiri watahukumiwa kwamba wao ni takfiri. Watahukumiwa takfiri kwa sababu ya ile itlaqati wanazozifanya. Sawa?
na kipengele kingine sasa, kama ikiwa katika miji yetu tunatawaliwa na makafiri, Na bado pia twaa hii ndio tunazungumza hapa, nao pia inaingia humo kwamba tunawatii hao makafiri.
Mji kama wa Zanzibari ni wajibu kumtii mtawala wao. Mji kama wa Zanzibari, Zanzibari ukafiri unalazimishwa kutoka huku, lakini mji wa Zanzibari ni Uislamu 100%. Na hapa pana kipengele kimoja muhimu sana, napenda nikizindue. Ukiangalia vigezo vya daula Islamia, Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Ukiangalia vigezo vya daula Islamia, Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Tuelewana vizuri? Vigezo vya daula Islamia ni kuruhusiwa shiari za dini hadharani. Na shiari za dini wakitaja adhana, hijabu, sijui ndevu, yani zile alama za kuonekana Waislamu wapo huru kufanya mambo yao Waislamu yala dhahiri. Hiyo ni dola Islamia. Tuelewana vizuri? Mtu asikurupuke akasema kukatwa mkono kunini? Taklifu ya kukatwa mkono ni hukumu ambayo inataratabu na sheria yenyewe ya Allah, sio ibada za watu. Na lengo la Uislamu ni ibada za watu. Yani lengo la Allah kuwa Allah kwa waja wake ni kule kutumikia ibada zako wewe binafsi. Tuelewana vizuri? Ama masala ya kukata mtu mkono ni wajibu ya hukamu. Si tuelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo katika mujitamaa, kwa vigezo vya daula Islamia, Tanzania unaipa hukumu ya daula Islamia. Maneno hayo nizungumza darasani kule kwenye sana, italeta utata mkubwa sana. Vijana wanaosoma sana wakalipuka. Bwana vipi nchi? Nawaambia wekeni mezani akwali za ahlul ilmi kuhusiana na daula Islamia. Ama jaziba tutaki. Jaziba tutaki. Tunataka elimu. Vigezo vya daula Islamia wekeni mezani, alafu hukumuni kwenye nchi ya Tanzania. Tuelewana eh? Masala ya kwamba mwizi akatwe mkono, mzinifu apigwe mawe. Haya masala jamani, mkiangalia kwa umakini. Hivi Mtume alipojiwa na Ma'iz al-Aslami, zanaitu, akaepusha uso. Akafatwa huku zanaitu, akaepusha uso. Kwa nini? Wakati ndio Mtume na hii mwizi mzinifu lazima apigwe mawe. Kwa nini? Hii ni ishara ya kwamba haitakuwa kwamba pakikosekana hukumu ya mzinifu kupigwa mawe basi dola hiyo inakuwa sio ya Kiislamu. Sio kweli. Ila pakikosekana shiari za Uislamu dhahira, Mtume alikuwa anakwenda kuvamia mji, lakini kabla kuvamia mji anatega katika mipaka ya mji kusikiliza adhana. Akisikia adhana anasimamisha vita, aende kuvamia. Sio akikuta watu wakatana mikono, akisikia nini? Hii ndio shiari katika shiari za Islam. Mimi nakwambieni kimazingira sasa, kimazingira. Jalieni, mnaona hizi ujuzi zilizopo hapa darasani. Jalieni Waislamu wa Tanzania wote wanaume wapo kama hivi tulivyo sisi. Sawa? Wanawake wote wa Kiislamu wa Tanzania wawepo kama walivyo wake zetu. Alafu anakuja mtu mara moja anashuka anaangalia hali hii, anahukumu nchi ni nchi gani? Hii ndio daula ya Kiislamu inakuwa hivi. Ni shiaratul islamiyya dhahira, zikiwepo zile alama za Kiislamu za dhahiri. Haya, je, katiba ya nchi inatuzuia nayo? Haizuii. Kwa hiyo tatizo linakuwa ni kwa Waislamu wenyewe.
Tena mpaka mashuleni kabisa wanavaa hijabu shule za serikali.
Tatizo ni kwa Waislamu wenyewe. Mimi nimekwenda Dodoma sasa, nimeona kitengo cha tiba Dodoma. Hakuna sehemu ambayo ipo huru kama kitengo cha tiba Dodoma. Wale dada zetu kule wanaingia zao na nikabu zao mpaka wodini. Wana msimamo wao, mashallah. Na miongoni mwao kuna mabinti wawili wanafunzi wangu. Na wakati nawafundisha hapa ilikuwa ingia toka ingia toka nyingi sana. Lakini bwana wewe fundisha tu dini, afu mwachie Allah. Wana msimamo, mmoja wao ndio kiongozi wao kule. Mstari wa mbele namna hii. Hapa walikuwa wallahu almusta'an. Tuelewana vizuri. Kwa hiyo hapa bwana, kinachotakiwa ni kule kuonyesha Uislamu wetu wenyewe. Tukionyesha Uislamu wetu tunatosha kabisa kuwa ni dola ya Kiislamu ndani ya ardhi hii ya Tanzania. Na itakapofikia hapo hali ya Waislamu imekuwa hivyo, watalazimisha kwamba mwizi wenu nyinyi inabidi apelekwe akafungwe jela, hali ya kuwa Waislamu wenyewe wana hali kama hii tulizo nazo. Mwisho yote utakuja kuona kwamba hukumu hii tunaichelesha sisi wenyewe kwa zile hali zetu tulizo nazo. Ikishakuwa Waislamu wote tupo hivi, sisi samaan wa taa kwenye Uislamu wetu, hakuna atakayetutolea hukumu hiyo kukata mwizi mkono bwana. Sawa? Lakini sasa hivi haisimami kwa sababu wapingaji wa kwanza ni hawa Waislamu wenyewe. Ukisimama kidete mwizi akate mkono, wapinzani wa kwanza utawapata nani?
Waislamu.
Twendeni mbele kidogo, twendeni mbele kidogo.
Swali hujajibu salafu,
Alimuuliza vipi?
ikiwa mtawala ni kafiri, ndio swali lake.
Naam. Muda wa kuwa kutakuwa kuna shiara dhahira za Uislamu, Haitakuwa dosari huu mtawala wa kafiri. Tutakuwa tuna wajibu wa kumsimamisha khalifa wa Kiislamu kama walivyoripoti wanazuoni wakubwa kwamba tutakuwa Waislamu wa kawaida tuna wajibu wa kumsimamisha khalifa Muislamu. Lakini muda wa kuwa huyu Mkristo anatuachia shaari zote za Kiislamu, daula yetu itakuwa daula Islamia. Sawa? Umeeleka vizuri?
Mtu anazungumzia kunako toa, kwa hiyo tutamtii pia katika au anafanya.
Muda wa kuwa anaamrisha mambo mema, muda wa kuwa anaamrisha mambo mema, haifai kumkhalifu mtawala eti kwa kigezo ni Mkristo, hali ya kuwa anaoliamrisha ni. Na niliwahi kuzungumza pale markazi nikasema hivi, itokee kwamba meya wa jiji asema kwamba naamrisha watu wa mtaa huu fagieni barabara hii, paa hii inafaa kutii au haifai kutii? Ukikutana mwanakata sasa, hakuna, si Muislamu. Sasa kusafisha barabara, subiri kipindupindu mwenyewe. Tuelewana eh? Hili ni jambo ambalo ni jambo la kisheria, ni jambo jema na ni wajibu kutii. Tuelewana? Muda wa kuwa anaamrisha mambo ya kheri, wajibu kutii. Jamani, ya maswali haya.
Maswali ndio kuelewa mwalimu.
Naam ya naam.
Maswali ndio kuelewa.
Aha.
Sasa akiwa anataka kufanya ufisadi sasa, mfano sasa nyinyi hamna mfano tujalie katika kudhulumu mali za Waislamu, mfano kuuza ardhi, sehemu kubwa ya ardhi kuachia makafiri.
Ufisadi upi labda unakusudia? Ya Waislamu, naam.
Sasa nyinyi Waislamu pale hamna uwezo wa kureact labda kwamba nani
Yaani anataka kuuza ardhi ya Waislamu kwa lengo la kuwadhuru Waislamu, au anachukua chukua tu ardhi za wananchi, za kanisa kachukua, za Waislamu kachukua.
kuchukua kwa ajili ya tuseme kuwamilikisha makafiri ile ardhi.
Hii hapa ni uadui wa kidini. Elewa vizuri hicho kipengele ulichokigusia. Anataka kuchukua mali za Waislamu kuwadhuru Waislamu kwa ajili ya kuwanufaisha makafiri. Hili ni jambo halikubaliki kwa sababu huyu anaamrisha kufuru. Tuelewana eh? Sasa ugomvi wa vijana sio jambo kama hilo. Ugomvi wa vijana ni ile ismu tu kwamba huyu ni kafiri, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Ama ikiwa kwamba anachukua mali za raia, kachukua ardhi za Wakristo, za Waislamu, yeye anachokitaka ni kumiliki ardhi tu, haifai kueleweka vizuri. Haangalii ardhi iliyopo mbele, muda kwa amependa tu ya Waislamu ya Wakristo anabeba. Hapa inataratabu hadithi ya Mtume, satalqauna ba'di athara. Hii ni sura athara, Viongozi kujimilikisha mali za jamii kwa manufaa yao wao peke yao. Tuelewana eh? Ama akiwa na sura ile ya mwanzo, huyu ni adui wa dini, huwa anakusudia kuwadhoofisha Waislamu. Hapa itatakiwa vijana wasimame kidete kwa sura jumla, tunaelewana eh? Na kwa namna nyingine, jamani, asili Uislamu hautakiwi mtu akubali kudhulumiwa. Uislamu hauruhusu mtu akubali kudhulumiwa. Tatizo linakuja, unafanyaje kuikinga hii dhulma? Hapa ndo tunatofautiana baina ahlu sunna na baina al-khawarij wal-kufar wal-munafiquna wa al-harakiyuna wa ghairuhum. Hapa ndo tofautiana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Allah kabla ya hapo hawataki mtu akubali kudhulumiwa. La tadhlimu wala tudhlamun, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Njia ya kukataa kudhulumiwa ni ipi? Kushawishi watu wajitoe kwenye taa yake. Wanaharakati wanatumia kigezo hicho, kwa sababu kadhulumu, basi watu wajitoe kwenye taa yake. Hapana, tunasema hii mali ni haki yetu Waislamu, hatukubali ardhi yetu Waislamu itoke. Tunaelewana vizuri? Tutaenda kwenye vyombo vyote vya sheria, lakini ardhi ya Waislamu isichukuliwe. Hili halina maana kwamba watu waende kufanya maandamano. Tuelewana? Waislamu wakusanyane kwenye maeneo yao wanaokusanyika, kama ni misikitini, kama ni nini, ule uongozi uliochaguliwa uwape taarifa Waislamu kwamba Waislamu, tulipofikia, hakimu anasema kwamba kwa mujibu wa sheria haki hii ni ya kwetu, na amesema atahukumu hivyo mahakama ijayo. Twendeni Waislamu, kila mmoja atoke atakapotoka, twende tukachukua haki yetu, au si tunawakilisha kuchukua haki yetu. Tuelewana vizuri? Hali namna hii. Ama sio maandamano, vurugu, kujitoa kwenye hii sio sawa sawa. Hii ni sura ya hamasa na ni sura ya kikhawarij. Na mtu arejee kwenye kaseti, sio mnazo nyinyi, ule muhadhara tuliozungumza juzi, Muhadhara tuliozungumza juzi, angalia sura ya makhawarij wanapotaka yao, huwa wanajitoa wanaenda kujiweka mafichoni. Hii ni sura ya kikhawarij. Mtu yote anayedai haki yake kwa njia hii sio sawa. Ama afdalu jihad inda almuslimin kalimatu haqqi amama sultani jair, ni kusema neno la sawa mbele ya mtawala ambaye anafanya dhulma, kwenda kumkinaisha na hoja kwamba hili unaolifanya ni dhulma.
Ana kwa ana. Tuelewana eh? Kiongozi wetu, usahihi wa mambo haya ilikuwa ni hivi hivi hivi, kwa ushahidi 1 2 3. Ukipondoka kinyume na hivi utakuwa na dhulumu, na sisi tunakupendea kheri kiongozi wetu. Lugha kama hiyo. Tuelewana? Ama kujikusanya dhidi ya kiongozi na kutengeneza kikundi, huyu hafai, ni lazima apinduliwe, huu ni ukhawarij.
Ustadh, nukta hiyo pia ametumia Sheikh Maswalehi wakati wa
Basalehe la hukma lahu ya akhi, majhulul hali wa majhulul ain la yuhkamu alayhi. Tuelewana? Ambia na utachelewa sana. Nyinyi mnataka tusome, wakati mnataka kuuliza sana maswali, mmejalia njia ya maswali labda ndio mnasoma sana. Kila watu wanaulizwa juu ya watu wanaulizwa juu ya Ibn al-Qayyim. Mwanzo wake alikuwa sufi. Mwanzo wake alikuwa sufi. Na hii ni hali ambayo watu wote tunayo. Kwa sababu dini yetu mitaani, dini ambayo inakubalika na akili, inapendwa na akili, ule wepesi wepesi, dini ya kisufi. Sawa? Kwa sababu ya ule wepesi wepesi uliopo unafanya unalotaka wala ulizwe. Bali unapewa, unapambwa kwa kuambiwa sijui kuna pepo na nini na nini. Ibn al-Qayyim mwanzoni mwake alikuwa ni sufi. Na wala hili alitii dosari katika mustakabali wake. Lakini mwishoni alikuwa ni gogo kubwa la kisalafi. Bali watu wanaulizwa juu ya usalafi wao pale ambapo watakuwa na dosari na Ibn al-Qayyim. Unaweza ukaupima usalafi wa mtu kupitia kwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Unasemaje kuhusiana na Ibn al-Qayyim? Ukitia dosari sufi wewe. Tunaelewana? Ama zile dosari ambazo zinatajwa kwamba Ibn al-Qayyim ana maneno fulani yanayoashiria itikadi fulani, hizi ni dosari ambazo zinatajwa na wanazuoni wakubwa wametajwa. Imam Ibn Taymiyyah mwenyewe ananasibisha na kauli ya fana an-nar, kuisha kwa moto. Je, hili namtoa kuwa ni katika aimmatul huda, aimmatu salafi salih? Hasha lillah. Sheikh Al-Albani ananasibishwa kwamba baadhi ya kauli zake zinaashiria ana mitazamo ya irja. Sawa? Ni maneno anasema kwa watu kama hawa. Na Ibn al-Allama Ibn Uthaymeen anasema anayesema Sheikh Al-Albani ni murji'a basi hajui irja na wala mjui Albani. Wazi. Sheikh Al-Imam Al-Albani anaulizwa kuhusiana na wanafunzi wa Saqaf. Kisikiliza Silsilatul Huda wan Nur sharifa ya 77, anaulizwa Sheikh Al-Albani kwamba kuna watu ambao wanamkufurisha Al-Imam Ibn Taymiyyah, wanafunzi wa Saqaf. Akamtaja mwanazuoni mmoja wa kale wa Sham, ameandika kitabu Takfiru man yukaffiru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ukafiri wa yule mtu ambaye anamkufurisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo maneno ya mitaani ni mengi, watu wa batili hawatulizani na batili zao, hali ya kuwa pumzi za wanazuoni hao zinakuwa zipo hai. Ili kutuliza batili zao wanawatia dosari, wanawatia dosari. Wazi eh? Kwa hiyo kama utakuwa umesikia kwamba Ibn al-Qayyim ana dosari fulani, hizo ni dosari ambazo haziondoshi wala haziporomoshi uimamu wake. Huyu ni imamu katika aimatul huda. Wallahu a'lam. Tayyib. Endelea na ugomvi wetu. Lakini wallahi mimi nafarijika sana kitu kimoja. Baada Allah kuniwafikisha kuwa Muislamu ni faraja kubwa. Na faraja hii imezidi pale ambapo tumepewa sunna, Uislamu wa sunna. Sawa? Kufuata sunna ya Mtume. Lakini bado ukomo wa furaha upo pale kuwa una Uislamu wa sunna halafu ni talibul ilmi. Hiyo sunna yako ipo katika viwanja vya elimu unaifanyia kazi. Na mwisho kabisa furaha, elimu yetu tunayochukua ni elimu ambayo inatoka kwenye minhaju nubuwa, katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hapa moyo unakunjuka, upo kifua mbele popote unapopita na Uislamu wako, popote pale. Kwa sababu unalipi unaoliogopa kusema Uislamu wako? Unalipi? Kila unaolisema lina kauli ya Allah, lina kauli ya Mtume, lina kauli ya masahaba, lina kauli ya maimamu. Unaogopa nini kusema Uislamu wako? Lakini ana fursa kama hii, hizbi ana nafasi kama hiyo. Mitazamo yao yote wanaificha ficha, hawataki kujulikana kwa watu. Kwa nini? Ukijulikana tu unaporomoshwa na mtazamo wako ulionao. Lakini ukiwa na Uislamu huu uliokuwa safi, unasema popote lolote unaolitaka.
Na mimi natahadharisha nafsi yangu pamoja na kila mtu ambao anafanya taamuli na dawa hii. Hakika mtu yoyote ambaye anafanya taamuli na dawa hii atadondoka yeye, wala sio dawa. Hili inabidi litulizane kwenye nyoyo za watu. Mtu yoyote ambaye anafanya fitna na dawa hii ajue atadondoka yeye na wala sio dawa. Dawa itasimama vile vile. Sisi tunaomba Allah kwa fadhila zake na karamu yake atuthibitishe na dawa hii mpaka siku tunaondoka duniani. Hivi vitimbi vinavyofanywa na watu wanaofanyia hila dawa hii hawatadondoka ila wao, wala dawa haigusi wala haitaathirika. Tuelewana vizuri? Bi'izzi azizin au bidhulli dhalili, kwa utukufu wa mtukufu au dhalili wa mtu dhalili. Tuelewana vizuri? Wallahu almusta'an. Anasema al-allamatu Sheikh Rabi', al-khawariju war-rawafidhu wa ghayruhum, makhawarij pamoja na mashia na wengineo wanaowafikiana na wao, qad yuwafiqunahum idha kana barran, huwa wanawafikiana na watawala pale mtawala anapokuwa mwema. Na hapa tukizungumza mwema hatuna maana wema ule wa Kiislamu, wema kwa mtazamo wao wao, wakiona huyu ni mwema basi wanawafikiana naye kwa vile vigezo wanavyoona wao kwao ndio wema, ndio wanafikiana nao na wanajituliza juu yake. Wazi eh? Waqad la yuwafiqunahum idha kana Abu Bakarin, sawa eh? Na kuna wakati wanaweza wafikiane naye kama pale atakapokuwa mtawala kama Abu Bakari. Abu Bakari laisa barran inda rawafid wa Umar. Huyu Abu Bakari kwa mashia si mwema, na ndio hapa ikaja tafsiri nilowapeni kwamba mwema hapa panapokusudia ni ule utashi wao, sio vigezo vya Uislamu. Kama ni vigezo vya Uislamu, wallahi wabillahi watallahi, dunia hii haina mwema kama Abubakari baada ya mitume. Hakuna mwema anayemfikia Abubakari. Lakini mimi nawaulizeni, Dhul Khuwaisira alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, adil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu wewe Muhammad, wewe si mwadilifu. Dhul Khuwaisira alipozungumza maneno yale, alikuwa na itikadi moyoni mwake amekosea? Alikuwa anahisi kusema vile anaonyesha udhalili, unyonge? Kinyume chake. Tayeb. Mtume kwa Dhul Khuwaisira alikuwa barran wala fajiran? Kana fajiran, law kana barra lama qabalahu bihadha alkalam ash-shani'. Mtume alikuwa ni fajiri kwa Dhul Khuwaisira, ndio maana akamkabili kwa maneno ya makali ya kifedhuli bila hata kuchunga heshima. Tunaona? La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd, msijalie kumwita mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Ya Muhammad, ewe Muhammad, adil, kuwa mwadilifu. Akamwambia waihaka, wa fi riwaya wailaka, idha lam a'dilu ana man ya'dil, nisipokuwa mimi mwadilifu ni nani atakuwa mwadilifu? Akaleta bishara marira Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya Dhul Khuwaisira, bishara chungu. Inna hadha fi ashabin lahu, hakika huyu Dhul Khuwaisira huyu pamoja na kajikundi anakokuwa nako, yaqrauna alqur'ana la yujawizu taraqihim, watasoma Qur'ani, Qur'ani itaishia kwenye ndimi tu, haipiti hata kwenye koo zao wala ingii kwenye moyo. Yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiyya, wanatoka kwenye dini kama mshale unapotoka kwenye upinde. Hii ndio ada ya watu wasiokuwa na manhaji sahihi. Vigezo kwa wao ni ule utashi wao unavyoona. Jamani, huu Uislamu umejengwa kiunyenyekevu, na unyenyekevu hapa ni kunyenyekea, si hiari. Unyenyekee vile Uislamu wenyewe unavyosema, sio hiari yako. Dhul Khuwaisira i'tiradhi yake kwa mtazamo wake ilikuwa ni sahihi. Muhammad, mambo gani bwana haya? Sisi tumetoka zetu Madina, jeshi kubwa, watu 10,000. Tumekuja hapa, unachukua wale watu 2,000 pale Maka, ndugu zako, halafu napigana vita vya Hunain, tunapata ngawira kubwa nzuri, sisi tumetoa mali zetu nyingi kule mwanzo. Sasa tuliwaze sisi tuliokupokea tukakupa mali zetu, unakuja kufanya ukabila bwana, unawapa ndugu zako watu wa Maka. Ndio makusudio ya Dhul Khuwaisira, kwa sababu maneno yale yasema kwenye ugawaji wa mtume. Jamani, hamjui huyu ni mtume wa Allah? Hamkinai kwamba anaolifanya huyu bwana ni uongofu kutoka kwa Allah? Sasa mfumo Wa makhawariji kote duniani, kadiman wa haditha, upo kama hivi. I'tiradhat, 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 kila wakati ni upinzani tu, upinzani tu, upinzani. Wamempinga Mungu na mtume, atakuogopa wewe bwana ni nani kwao? Kama kweli haja ya kuogopa ilikuwa muogope Allah na mtume wake. Wakamvunjia heshima Allah na mtume wake, atakuja kuogopa wewe? Sasa hapa hawa makhawariji na mashia wao Abu Bakari na Umar sio barra kwao, sio mwema, sio wema. Wakati tazkia mtume anamwambia Umar, ma laqiyaka ash-shaytanu tasluku fajjan illa salaka fajjan ghaira fajjik, hakukuti wewe sheitani unapita njia isipokuwa atageuza njia apite njia nyingine. Akimbia na sheitani ambaye anashawishi watu, unamtia dosari vipi? Eleweka vizuri. Lakini misimamo imejengwa kwenye nini? Na mimi nahusia nafsi yangu pamoja na ndugu zangu. Jamani, hili lengo la kukusanyika hivi Kiislamu, lengo letu nini? Taalimu au tugawane ngawira? Magomvi mengi yanapatikana kwa sababu watu wamehtilafiana kwenye malengo. Watu wamekuja hapa watoe vyao ili wapate faida baadaye, sio anampa Allah wapate pepo. Wanatoa ili wapate vyao. Ndio maana panapoanzia ugomvi hapa. Ama ungetoa tu enda zako kwa sababu umempa Allah, unajua ulichokitoa kipotee, huwezi ukaleta ugomvi. Wala huwezi ukadai kwamba kwa nini achukue 2000 mimi anipe 200? Kwa nini? Kwani ulikuja kupata hela hapa? Mpaka ulete kwa nini? Wewe ulikuja kupata hela? Ulikuja kufuata ibada katika mfumo uliokuwa sahihi. Usilete ugomvi kwenye mambo ya mali, sio lengo hili. Alafu upande wa pili jamani, ukiacha hii mali unakosa nini? Hii mali ambayo inaitwa balai, ukiacha unakosa nini kwenye dini yako? Ung'ang'aniaji wako wa mali unazalisha janga gani? Balaa kiasi gani? Huyu mtu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii mali nyinyi tekelezeni haki yenu iliyopo kwake, alafu daini haki zenu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wale ambao aslamu lillahi bitawhidi walqadu lahu bitaa, wamesilimu kwa Allah kwa kumpwekesha na wakanyenyekea kwake kutii sam'an wa taa katika kila ambacho anakitaka Allah na akiridhia. Tuelewana vizuri? Akasema al-allamatu ar-Rabi', kadhalika laysa barran 'inda ar-rawafid, huyu Umar pia si mwema mbele ya marawafid. Wa Aliyu laysa barran 'inda al-khawarij, na makhawarij wao Ali ajitahidi atakavyojitahidi sio mwema kwao. Angalia maneno ambayo wanamwambia Abu Abdullah ibn Abbas alipowahoji kwamba huyu bwana ana dosari gani, wanamwambia hivi qatala, wakataja mambo mengi, miongoni walitaja mambo matatu, miongoni mwao nasema hivi qatala walam yasbi walam yaghnam, amepigana vita, hakuteka ngawira, hakuteka mateka wala kuchukua ngawira. Fala in kanu alladhina qatala kufaran, ikiwa wale ambao wamewapiga vita ni makafiri, faqad halat sabyuhum wa ghanimatuhum, ilikuwa ni halali kuchukua ngawira na kuwateka. Wala in kanu mu'minin, ikiwa anaona kwake wale aliopigana nao vita ni waumini, ma halla qitaluhum, haikuwa halali kwake kupigana nao. Sasa mitego hii kwenye Uislamu jamaa, tunapelekana wapi?
Sasa yani maana makhawarij wa rawafidha.
Khawarij ala Ali ibn Abi Talib almujtamiuna fi biharura, wale waliojikusanya Harura kwenye munakasha Abdullah ibn Abbas pamoja nao makhawarij, nafsi ya maneno yapo hivi. Tuelewane? Angalia mtego huu umepigana nao kama makafiri, wateke, chukua ngawira. Ukiona sio makafiri, haikuwa halali kupigana nao, ushapigana nao, tuambie. Abdullah naye akawatega, akawapiga kitanzi kizito, akaambia haya, mimi nakwambieni hivi, tasubuna ummakum Aisha, ni mnamtukana mama yenu Aisha. In kuntum naam kafartum, mkisema ndiyo nyinyi makafiri. Akasema tasubuna ummakum Aisha thumma tastahilluna minha ma tastahilluna min ghairiha, mnamtukana mama yenu Aisha alafu kisha mnahalalisha kwake yale mnaohalalisha kwa wanawake wengine, mkamvue nguo mama yenu Aisha. Wala in qultum na'am, mkisema ndiyo kafartum, nyinyi makafiri. Nyinyi mmemtega Ali na mimi nawategeni na mtego huu. Wala in qultum laysat ummuna, mkisema huyu si mama yetu, kafartum, pia mmekufuru. Wa hiya ummukum, yeye ni mama yenu. Wallahu yaqul wa azwajuhu ummahatukum, wakeze mtume ni mama zenu. Fa antum taduruna baina dalalataini, nyinyi mnazunguka katika Mapotevu haya, ayuhuma sirtum ilayhi sirtum ila dhalala. Chochote mtakachochagua, chagueni bega, mkitaka kufia kuliani au kushotoni kwenu. Chochote mtakachochagua kati ya moja ya mawili, basi nyinyi ni makafiri, mpo na upotevu. Riwaya inataja fanadhara ba'dhuhum ba'd, wakaangaliana, bwana mnasikia maneno haya, tumekwama hapa, si tulimtega huyu bwana kaja katutega na bomu zito zaidi. Tuelewana? Wallahu almusta'an. Sasa kwao hawa makhawarij, Ali hata ajitahidi vipi, Ali hana maana yoyote kwa wao jamaa. Wazi eh? Walakinna sifati fil umumi, lakini sifa zao hawa mabwana kwa ujumla wake, la yukhalifuna fiha kaunahu birra. Tuelewana eh? Hawakhtilafiani, yani kwa hawa wenyewe hawatawala hamna ikhtilaf kwa wao ni wema, lakini yukhalifuna fil yani hawa makhawarij hawakhtilafiani juu ya mtawala pale kuwa kwake huyo mtawala ni mtu mwema, sawa. Lakini yukhalifuna fil fajir, ikhtilafu yao inakuja pale ambapo ataonekana mtawala huyu ni nani? Mwovu. Hata sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na wao tunahitilafiana kwa kigezo hiki, lakini mimi na maelezo mengine ya ziada hapa kinyume na yale aliyotoa Sheikh Rabi. Hawa watu wema wenyewe Sheikh Rabi sio huo Uislamu. Hawa wema wao wanao yao wanaowataka wao. Wale waliomuua Sheikh Jamili Ar-Rahman Al-Afghani alikuwa dosari gani kwa wao? Dosari kwao ni yale maneno kuambia kwamba jamani, tusafishe safu zetu ndani kwanza. Akaona babu atachelewesha huyu. Adui amesimama nje, tuanze kugombana sisi wenyewe ndani ili adui atuingilie? Hakuna, tumpige kwanza adui. Kiwango. Lakini adui huyu, haya tulionayo pia ni uadui ndani ya dini, mjue. Haya tatuvuruga zaidi kuliko huyu adui wa nje. Tukiwa sisi wasafi, adui wa nje hana nafasi ndani. Sema babu atachelewesha. Kachukua pistol pa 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 bila idadi. Kana barran wala fajiran indahum fajir. Kwa wao alikuwa fajir. Bi ai fujur, kwa uovu gani? Hivi haya maneno kweli ni uovu haya? Hal shahadu annahu zana? Shahadu annahu intahaka hurumati nnas au intahaba amwala nnas? Hawana ushahidi wa hilo, hawana sababu moja ya ufajiri wake, lakini tu kwa sababu wao ni mafedhuli. Kwa hiyo vigezo sasa, kwa kigezo hiki makhawariji na mashia tunahitilafiana kwa sababu hata vigezo vyao vya wema ni wema unaotokana na akili yao. Wakimtaja mmoja miongoni mwao watataja alqabu dhahma, huyu bwana ni ayatullahi, ni aya ya Allah huyu. Nani huyo? Mbakaji wa watoto wadogo wa miaka 4, Khomeini. Jifajiri hili la kuingilia watoto wadogo wa kike miaka 4 anawaingilia. Huyu bwana ni ayatullah, ni aya ya Allah. Unaona? Lakini watajieni Ibn Baz, wanakwambia ama albasar walbasira, ili kwa jipofu la macho na umtazamo. Angalia, tilka idhan qismatun dhiza, hivi ni vipimo vya dhulma. Tuelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo kwa vigezo hivi hatuwafikiani. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, al-khalifatu al-fajir al-jair, kiongozi ambaye atakuwa ni muovu mwenye kuchupa mipaka, adh-dhalimu al-fasiq, ambaye atakuwa ni dhalim tena ni fasiq. Hadha madam la yakhruju min dairati al-islami, huyu muda wa kuwa hatoki katika duara la Uislamu, fala yajuzu al-khuruju alayhi bihal, haifai kujitoa kwenye utawala wake kwa hali yoyote, min al-ahwali, katika hali zozote. Wa warada fi dhalika ahadithu kathira, mtazamo huu umepokewa na hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo hadithi ya Khabbab ibn al-Arat iliyopo ndani ya Sahihi Muslim. Anasema Khabbab ibn al-Arat, bayana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tulifunga mkataba na mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ala sam'i wat ta'a, tuwe ni wasikivu na watiifu, fil usri wal yusri, katika wepesi na uzito, katika uzito na wepesi, wal manshati wal makrahi, katika furaha na katika chuki, katika karaha, wa ala atharatin alaina, na katika hali ya kujipendelea watawala wetu dhidi yetu sisi. Wanachukua mali za umma wanajilimbikizia wao katika mazingira kuwa wao wamekuwa mafisadi. Tuendelee kusikiliza na kutii. Wa alla nunazia al-amra ahlahu, Tumekubaliana na Mtume kwamba tusiwe tunawavua utawala wenye utawala wao, hatta narau al-kufra al-buwah, mpaka tuone ukafiri wa wazi. Riwaya imeendelea, indana min Allahi ta'ala fihi burhan, sisi tuna hoja na dalili za wazi kutoka kwa Allah kwamba hawa wameleta ukafiri wa wazi. Tuelewana vizuri? Sasa sitoke mtu akasemaje, mnaonaje katiba ambayo unaitumia kama ya rais? Naam, katiba ni kufuru. Je, kila mtu mwenye kufanya kufuru anakuwa kafiri? Labda useme kwamba kila murtakibul kufur yakfur, kila mwenye kufanya ukafiri anakuwa kafiri. Unaona? Wa kama fi hadithi Ummi Salama, na pia kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummu Salama ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innahu yusta'malu alaykum umara'u, hakika hali ilivyo wakati ujao nyinyi mtawekewa watawala, mtasimikiwa watawala na Allah subhanahu wa ta'ala, fataarifuna wa tunkirun, mtakubaliana nao katika baadhi ya mambo na mtapinga sehemu kubwa ya mambo yale wanaoyafanya hao watawala mtakaotawalishwa wakati ujao. Faman ankara, ambaye atapinga ule uovu asiwafikiane naye akashirikiana naye ule mtawala, faqad salim, huyu atakuwa amesalimika na dini yake. Waman kariha faqad baria, na yule atakayechukia ule uovu atakuwa amejitakasa na dini yake. Walakin man radhiya watabaa, maradhi, matatizo, dhambi zitakuwa kwa yule aliyoridhia akafuatana na mtawala kwenye ule uovu akafanya naye. Qalu, wakasema masahaba, afala nuqatiluhum ya Rasulallah, sasa mtume alihisi bora tuwapige vita tu hawa watawala, tukate vichwa hawa, hawana kheri hawa, uovu wao mwisho watatuambukiza na sisi. Qala, akasema mtume, la, hapana, ma sallu. Angalia lugha hiyo aliyotumia mtume, ni lugha nzuri sana. Ma sallu, au kasema ma aqamu sala, hawasimamishi swala hawa, maovu haya, anakula mali za watu, swala itasimamishwa vipi na jitu ovu kama hili? Fasiki. Tuelewana? Ma sallu, hawa wanasali swali tu, desturi yao wanasali swali tu. Mtume akatumia tabiri hii ya udhaifu kabisa katika jambo la swala. Ma sallu, muda wa kuwa wanaswali waacheni, hakuna kupigana nao vita, muda wa kuwa wanasali. Mtume angetumia tamko ma aqamu sala, ingekuwa tabu. Wangesema watu wa harakati kwamba hawa la yuqimuna sala, hawa na swali swali tu. Naam, hiyo hiyo swala mtume akasema ma sallu, muda wa kuwa na swali swali, achaneni na, hakuna ruksa ya kuwapiga vita. Eleka. Famadamu yusalluna fala yajuzu alkhuruju alayhim. Anasema Sheikh Rabi, muda wa kuwa wanasali haijuzu kuwatoka juu yao. Kaifa idha kana yusalli wa yasum wa yuzaki wa yahuju, basi hali itakuwa vipi mtawala huyu akawa anasali, anafunga, anatoa zaka, anafanya hija, wa yuaminu kulla hadhihi al-umur, na anaweka amani katika mambo haya yote lilmuslimin, kwa Waislamu. Anawaaminisha wenye kutaka kuswali wasali, tena wanajengea misikiti mizuri, watulie kwenye swala zao, na wale wote wanaowabughudhi wenye kuswali anawasimamia kidete. Hivyo hivyo anafanya kwenye saumu, anafanya hivyo kwenye zaka, hivyo hivyo anafanya kwenye hija. Wa yuaminu lahum turqa, anawapa amani Waislamu katika mambo ya njia, wa ila akhirihi, na mengineyo mengi. Kaifa hadha, huyu mtu mnasemaje jamani? Abu Bakar Siddiq na baada yake Umar. Umar amenukuliwa akisema, lau anna baghlatan fil iraqi atharat la khashitu an yasalani Allahu yawma alqiyama ya Umar lima lam tuslih laha at-tariq. Angalia maneno ya kiongozi huyu mwadilifu. Laiti kama baghlatan, nyumbu kule Iraki, angekuwa ameteuka mguu kidogo kwa sababu ya njia mbaya, mimi ninaogopa siku ya kiyama Allah ataniuliza, ewe Umar, kwa nini hukumtengenezea njia huyu nyumbu kule Iraq? Hivi mfano mtu kama huyu aambiwa kwamba huyu ni muovu, anapojali masul mbele ya Allah kwa ajili ya jamii yake mpaka nyumbu pia, naambia huyu mtu ni muovu. Wenyewe watawala wa nchi za mbali waliingia ndani ya mji wa Madina, wakamkuta Omar ameweka zake janja pembeni chini ya mti kalala. Wewe ndo rais umelala namna hii? Akamwambia, aminta Wanimta adalta adalta faaminta wanimta, adalta faaminta wanimta, umefanya uadilifu ukapata amani, ndio maana umelala hivi. Watawala wetu sisi mpaka umkute hayo mageti yake huwezani nayo, kila mmoja na hofu na nafsi yake. Sasa hawa watawala wa makafiri wanakiri kwamba Omar alikuwa ni nani. Leo hii unasema Omar alikuwa ni sanamu katika masanamu ya Kikureishi. Tuelewana vizuri? Haya ni maneno mazito. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ni maneno mazito sana yanatoka kwenye vinywa vyao, hawasemi isipokuwa ni uongo. Tuelewana vizuri? Naam. Inshallah kesho tutakuja kuanza hapo kipengele aina nahnu alana min athawriyin. Sawa? Tuko wapi sisi na wale watu wa mapinduzi, wapinduaji pinduaji nchi. Mwisho Sheikh Rabia na neno zuri sana hapa, anasema wamesimamisha nini toka wameanza mapinduzi hayo? Tuwatajieni tukio la Jamaluddin Jamal Abdel Nasser. Na hii ni tatizo la vigezo vya dini kwa hamasa. Sasa hivi ukishamuona mtu mzungumzaji kelele nyingi mbele mbele pale, sema huyu ana msimamo kweli huyu, kwa zile kelele zake. Mnamchukua mnamweka hapo. Kumbe bwana alikuwa anatafuta nafasi tu. Pia kelele alikuwa anatafuta nafasi tu kukaa mbele. Haya ndio amekuta Misri Ikhwanul Muslimin kwa kumtanguliza Jamal Abdel Nasser. Tutakuja kulitaja tukio inshallah darasa lijalo. Wallahu a'lam. Naam. Haya sasa yale maswali yenu ulizeni. Chap chap
Kwenye sura Inna Anzalnahu unasema kwamba imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani. Je, kushushwa huku ni kushushwa kwenye Lauhul Mahfudh au kushushwa
Sio sura bwana. Sio sura.
Quran?
Qur'an imeshuka jumlatan wahida katika mwezi wa Ramadhani kutoka kwa Allah kwenda kwenye Lauhul Mahfuz. Na unaweza ukasema hivyo pia kutoka kwenye Lauhul Mahfuz kwenda kwenye wingu wa dunia. Ama kutoka hapo kuja kwa mtume imeshuka kidogo kidogo.
Mwanzo wake wa kushuka haikuwa mwezi wa Ramadhani.
Tumesema ibtidaa ya mwanzo kabisa katika tafsiri ambayo tumesoma hapa, mwanzo kabisa kushuka ni mwezi wa Ramadhani. Naam.
Na malaika, malizia mawili, malaika wanaoshuka, tanazalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka kuja duniani.
Aiyo. Katika wingu wa dunia, naam, wanakuja mpaka duniani. Malaika wa kheri hawa wanakuja na bishara njema kwa waja wa Allah subhanahu. Naam.
Na swala la mwisho, hii shida tumekuwa nayo hasa inapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kwamba kuna sehemu zingine ni usiku hapa duniani na sehemu nyingine ni mchana, na hii Lailatul Qadr ni moja. Sasa inakuwaje hapa?
Hapawi usiku mpaka kuchomoza alfajiri, ila tayari itakuwa sehemu nyingine zishaingia usiku. Hakuna usiku mpaka alfajiri inachomoza, bado sehemu nyingine ipo mchana tu. Hakuna. Sehemu imetofautiana sana duniani masaa 9. Kwa hiyo itakapokuwa kule huku ndio usiku wa alfajiri, basi ujue kule inaingia magharibi. Au kule ndio unatoka toka huku inaingia alfajiri. Kwa hiyo ndani ya usiku ule ule mmoja. Ikiwa huku sasa ndio kuna toka toka unapambazuka, hao wanaondoka wanaenda kumalizia wapi? Safari ya mbele kubakia na usiku mpaka nakamilika. Abu Abdurrahman.
Nasema hii dalili kuhusiana na Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba Makhawarij sema kwamba kumtukana Mama Aisha inafaa itakuwa mmekufuru, sio kwamba ni dalili juu ya wale wenye kumtukana Mama Aisha kwamba juu ya ukafiri wao kwamba Shia yani inatumika kama dalili kwamba wao wamekufuru kutokana na hili tukio la kumtukana Mama Aisha, sio kwamba kadhia yao ni
Yaani ina maana kwamba kuwakufurisha mashia kwa kigezo hiki.
naam.
Tamani inawezekana. Na mashia wana mambo mengi ya kuwakufurisha, wana mengi sana ya kuwakufurisha. Ila tuchunga msimamo wa ahlul ilmi kwamba ushia ni ukafiri. Wale viongozi wa mashia ni makafiri. Ama wa mashia mitaani hawa wameenda kule wameambia mitumba, wameenda kule wameambia sijui mahindi ya msaada, sawa? Hawa watu hukumu kwa sababu kiasili chimbuko la ile kitu kilichowanyanyua ni ule Uislamu. Sawa? Kwa hiyo hawa inabidi mpaka tuwasimamishie hoja ndio tuwahukumu. Na tusiwahukumu kwa moja kwa moja. Swali la mwisho na
Nauliza hivi yani, kwa hichi kipindi cha Ramadhani yani, labda kuna tarawih usiku, labda hii Ramadhani inajuzu kuisoma mara ngapi yani tarawih msikitini yani, na nakusudia yani kuswali yani kwa msaafu yani kwa maimamu yani Inajuzu labda kusoma misahafu mingapi ndani ya
Qur'an. Kusoma Qur'an. No. Uzuri. Yaani kilichopo kwamba ahlul ilmi wao wakukaidi kwamba ni kiasi fulani. Na mimi naogopea Allah tuhifadhi hii juzu moja moja hii mimi na wasiwasi inaweza kaa ina sura uzushi. Kulazimiana juzu moja tu, juzu moja tu. Sawa? Naam, naangalia mashehe zetu kama kule Darul Hadithi Damaji. Wao wanachokifanya wao, imamu ana mamlaka kuswalisha anachokitaka. Na tarawih yao wanaanza kwenye saa 6 za usiku mpaka alfajiri. Sawa? Ruksa kukaa mzee Dudu ipo. Umri wako kama umekwenda unataka kukaa, ruksa kukaa kwenye swala ipo. Ama kutuambia tutoke kwenye hadi ya sunna ya Mtume kwa sababu bwana kuna watu wanyonge, kuna nini? Haya maneno jamani, kusanyeni dalili zote afu ongeeni kwa lugha hii, kwa dalili zote. Ukisema kwamba bwana Mtume amesema fa inna fihim ad-da'if wal kabir wa dhal haja. Unaona? Tayeb. Tunasema kuna swala yote duniani kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na al-Allama Ibn Uthaymeen katika Iqtida Sirat al-Mustaqim na sheria yake. Hakuna swala yote duniani ila watu watasema ni kubwa na wengine watasema ndogo. Sasa kipimo tuchukue cha maneno ya nani? Wewe swala unayolalamikia, mimi mwenzako naona ndio ipo sawa sawa. Tena naona ungeongeza kidogo imamu, sababu wakati huu ni munasibu zaidi kurefusha kisomo. Sasa tuchukue hukumu ya nani? Hawa wanazuoni wawili wanasema rejea yake ni swala ya Mtume. Hatuchukue swala ya Mtume tulete hapa. Atabaki mtu. Acheni maneno yenu bwana. Ridhikeni na hiki tulicho nacho kinatosha hiki. Sasa cha msingi kwamba wenzetu kwa na swali saa 6 usiku mpaka alfajiri.
Hawajalaku.
Naam.
Halidaku.
Hawana kwenda mpaka muda wa kula daku, na kuna wakati inaingia kama ile hofu ya masahaba na Mtume.
Tunakula daku.
Mpaka hata dhananna annahu yafutuna alfalah. Mpaka tukadhani kwamba leo daku hapa tuwai. Masahaba na Mtume ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kimtume mtume tu kisalafi salafi. Allah afikishe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.